Sauti za Radio Taifa popote ulipo, kila wakati.
Nikienda shule nilikuwa na shiko na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya. Mm.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried.
Mm.
Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Eh. Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda, wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
We mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini unaambiwa utalala.
Nimeenda check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu naye Cynthia Anyango.
Haya basi, msikilizaji, mimi hapa ni Cynthia Anyango tayari na mgeni wangu wa Kisa Changu, jamaa ambaye amevuma sana mpaka hicho kibao chake kimefanyiwa challenge ya hali ya juu, na mpaka leo mimi na Beki lazima tucheze hichi kibao. Kabla tujamaliza, lazima tucheze hichi kibao. Anajulikana kama Harry Richie. Huyu sijui ni mzungu kutoka wapi bwana, ambapo ana kisa chake ambayo anasema, Cynthia, usifikiri kwamba ilikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa bwana, imekuwa mambo mengi mpaka kufika pale nimefika, na ndio maana sasa leo nimekuja ili kusudi nifanye nini? Nizungumze na vijana na nizungumze na Mkenya ambaye anasikiliza Radio Taifa. Usikate tamaa popote pale ulipo. Siku yako ikifika, basi nyota yako itang'aa na hakuna yeyote ambaye atazuia kung'aa kwa nyota yako. Karibu sana Harry Richie.
Asante sana.
Habari ya asubuhi bwana.
Njema, labda za kwako.
Mimi nashukuru kabisa.
Aha, asante.
Naona umependeza. Ehe. Haya, Harry Richie, mbona ni mzungu huyu kutoka UK ama wapi? Maana hana jina la kikwao kama mimi hapa jina la kikwetu ni Anyango, lakini sasa ukisema Harry Richie ni mzungu.
Ah, si mzungu, mimi ni Mluya kutoka maeneo ya Bunyore, Vihiga County, mahali panaitwa Emangali Emuhondo.
Ehe. Kule kwa Wanyore. Oh, Emangali Muhondo.
Yeah.
Nimelitamka vizuri.
Umeitamka vizuri, Emangali Emuhondo, Vihiga County.
Iko kule Vihiga County.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ni Mnyore.
Mimi ni Mnyore. Yeah.
Ehe, na jina la Kinyore lilienda wapi? Ama hii Harry Richie ni ya vipi?
Lipo tu huwa nalificha, mtu akinitumia M-Pesa ndio liwe wazi.
Analiona. Kwa hivyo kwa ufupi ni kusema ni utumiwe M-Pesa ndio mtu ajue jina lako kamili.
Yeah, lakini wanalijua tu wote, kila mtu anajua Harry Richie, lazima anajua lile kwanza. Naitwa Ondunyi, mwana wa Richard.
Jina lako. Oh, Ndunyi eh? Okay, oh, kwa hivyo Richard ni mzee.
Yeah.
Nimefurahi kukuona Richie, kijana mdogo sana, lakini unaniambia kwamba una mambo mengi ya kuzungumza leo.
Asante. Yeah.
Huwa tunazungumza na wale ambao wamekata tamaa kidogo pale, ni vijana, ni watu wazima, kina mama, watoto, unaona.
Okay. Yeah.
Sasa utueleze historia, umetoka wapi village? Umeniambia village kweli?
Yeah, village ndio inaitwa Muhondo.
Mondo.
Yeah.
Ulikulia wapi?
Huko huko tu.
Wewe si Nairobian?
Mimi si Nairobi yani kabisa. Nilitoka kule miaka 2006 nikaja Nairobi kutafuta ya
Ndio kaja Nairobi. Yes, maisha yalikuwaje pale na wazazi wako?
kule nyumbani.
Ulipata kulelewa na wazazi wako wote wawili?
Nilipata kulelewa na wote wawili, hata bibi na babu wote walikuwepo.
Hiyo ni bahati eh?
Walikuwepo. Haikuwa rahisi, lakini najua ni maisha kawaida.
Yes.
So ukiwa mtoto wewe ndio nafaa ukuje utengeneze tofauti kidogo.
Ilikuwaje?
Yeah. Wazazi wangu hawakuwa well up kabisa.
So
Babangu alikuwa anafanya kazi ya uaskari.
askari, oh, hao wanaitwa maskari gongo kule Mombasa.
Mlinda lango. Askari gongo.
Kweli na na nyinyi mlikuwa watoto wangapi pale?
Sisi tuko wanane kwetu. Wasichana wanne, wavulana wanne hao.
Hiyo wavulana wanne. Kwa hivyo haikuwa lele mama.
Haikuwa rahisi na mamangu alikuwa hakuwa na kazi. So unajua tu ni yule housewife wanaita hivyo, si ndio?
Naomba upaze sauti kidogo ndio usikike vizuri.
Mamangu ni housewife. So
Na baba ndio mlinda lango na mko wanane pale.
yeah.
Wewe ni wangapi?
Mimi ni watatu.
Ulikuwa mwanzo mwanzo sana.
Kuna wasichana wawili mbele yangu, alafu mimi, alafu kuna wengine watano nyuma yangu.
Oh yes, kwa hivyo wewe pia ulikuwa pale mbele mbele sasa.
Yeah.
Shule.
Shule ya msingi kasoma tu bado Muhondo. Nimezaliwa Muhondo, nimesoma ya Muhondo.
Ndo, kweli, yani pale pale naelewa hiyo life.
Upili ndo nilibadilisha kidogo, nikaenda nikavuka kijiji tu kilicho ng'ambo yetu inaitwa Ebunangwe. Yeah.
Day school ama day
Day. Yeah.
Ndo nikatoka hapo baadaye nikaenda Kisumu kwenye college nikafanya motor vehicle mechanic grade 3 grade 2.
Yes. Kwa hivyo wewe ni mechanic ninavyokuona.
Lakini nikaona inipeleke vizuri, kwa nikuja Nairobi kufanya kazi kampuni moja hapa industrial area.
Ya magari bado.
Nikaona inifai kabisa, maana hela muhimu.
Yes.
Yeah, so nikaachana nayo, nikaingia Kenya Poly nikafanya course tofauti ya ujenzi.
Ambayo inaitwa construction mambo.
Yeah, so ndo kazi yangu tu.
Sasa wewe unajenga nyumba vizuri. Sasa wewe ndio foreman ama
Yote yote yote.
yote yote.
Yeah.
Kwa hivyo ukipatiwa kiwanja hichi jenga nyumba, utajenga nyumba mtu aridhike.
Kabisa. Yeah.
Na wale wengine kule pia walifanikiwa, wazazi wako walifanikiwa yani kusomesha watoto wote pale. Kwa ujumla nyote wanane.
Hawa mbeleni najua sasa kipato hakikuweza kuwa kizuri.
Kwa kizuri eh.
Hata mimi mwenyewe nilijisimamia kufanya hivi vitu vyote.
Kwa hivyo college kwa ufupi ni wewe ndio ulijisomesha.
So wale wengine, yeah, so hao wengine hawakuweza kabisa.
Fanikiwa.
Labda hawa nyuma hao wenye nimeshika mkono.
Kono sasa, okay.
Yeah.
Na sasa baada ya kwamba umetoka college pale Kenya Poly uanze mambo ya construction, ilikuwaje? Ulikuwa employed ama?
Yeah, nilikuwa employed, nilifanikiwa sababu nilipata kampuni moja ilini employ ya kujenga nyumba.
Ya kujenga nyumba sasa. Ukajenga?
Walikuwa waniandika kama foreman mwanzo.
Kwa maana
Yeah, so sijui kama naweza taja
hiyo kampuni huwezi taja maana yes, ukitaja itabidi walipe pesa.
kampuni, siwezi taja. Ipo. Oh. Ipo, so nilifanya nao na baadaye walikuwa wanahitaji watu wa kuchukua masub, ndo nika resign kampuni nikafungua kampuni yangu.
Yako mwenye. Kwa hivyo saizi wewe una kampuni yako.
Nikachukua subcontract yao. So kazi minor. Baadaye nikaja nikatoka hapo nikajisimamia mwenyewe.
Yaani sasa na hii hasoli yote, unajua unanishangaza sana Harry. Hii hasoli yote sijui unaweza kumwambia nini kijana, maanake kusema kweli umetoka mahali ambapo ni kugumu sana, hata chakula ilikuwa ni ngumu sana kupata na kushiba watoto wote wanane.
Sana.
Naielewa sana hiyo situation. Lakini sasa wewe ukaenda against odds zote na ukaja ukajisomesha mwenyewe. Ilikuwa umaarifa ni yani maarifa ilikuwa ni ipi? Maanake hiyo 2000 ilikuwa 2006.
Yeah.
Kidogo pesa pia hazikuwa nyingi hivyo. Wewe ulifanyaje ndio ukahakikisha umeenda college? Maanake kuna mtu pale anangoja mzazi ampeleke na mzazi hana namna.
Yeah. Najua kimaisha unatazama mahali umetoka na vile vitu ambavyo unataka kuwa navyo.
Yes.
Alafu vile vile inalingana na watu ambao uko nao karibu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa Mkikuyu mzuri sana.
Yes.
Kila wakati alikuwa ananiona, nilikuwa kadogo by the way. Najua sasa nimenona kiasi.
Hata wacha sasa umenona nona.
Alikuwa ananiambia, "Wewe kijana mdogo sana uko na maono. Hata kama unaweza kuwa na miaka mingi, mwili wako unakuruhusu kufanya mambo mengi."
Yes.
So most of the time nilikuwa napenda kuhang around na yeye akinipa advices.
Kwa hivyo unasema yani yule mtu ambao pia unatembea naye rafiki yako anamata sana.
Yeah. Alafu anakuinspire, unaona viatu ambavyo amevaa ni vya bei ghali, nguo ukienda kwake unaona nyumba safi, ako na familia imetulia.
Yes.
Alafu mkienda nje for outing ama mnataka kwenda mahali, analipa fare, kila kitu anasimamia.
Yes.
Huyu mtu anajiweza vipi? Asema ni kujipanga.
Ni kujipanga.
So nilikuwa napenda kumuiga sana kimawazo, kimafanikio.
Yes.
Yeah, so he used to help me with advice, na wakati nilifuata basi na mimi ndo hivyo.
Ukajipata mahali ambapo uko.
Yeah.
Saizi unasema wewe ni msanii na at the same time pia una hiyo kampuni yako ya kujenga. Imekuwaje? Hebu tuelezee historia yake so far ikoje?
Imekuwa nzuri manake wakati niliresign kwa kampuni nikakuwa independent, kazi zangu nimefanya mingi ni referral, nafanyia wewe, unanipa yule, yule ananipa yule, yule so ndo hivyo.
Eba, mwingine huwa ni hivyo.
Hivyo ndo nimefanya mimi. So naweza sema imekuwa mafanikio na zaidi ya yote Mungu amenisaidia kabisa.
Yes. Imegrow kugrow. Kwa hivyo unajenga nyumba za aina gani ama zote?
Zote ya gorofa ndio bado sijai, siwezi jigamba nimesha, lakini hizo nimezifanya mingi zingine sana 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 sana.
Bungalow hizi za ghorofa. Kwa hivyo umeitwa mahali tofauti tofauti ukajenga. Ehe.
Yeah.
Alafu unajua sasa kama wewe umetoka kule, lazima watu wengi pia unawa inspire kutoka kile kijiji ambacho umetoka. Sijui kama unarudi nyumbani ama wewe umefika Nairobi na ndio ni kabisa hata kurudi nyumbani imekuwa ni historia.
Huwa narejea kule, lakini tuko na shida moja siku hizi.
Unajua wabunge wanachaguliwa alafu warudi ushago.
Vijana wanapenda kuiga sana na mambo ambayo wanaiga ya watu wengine ambao wazungu sana sana, na si mazuri labda.
Yes. Ehe. Na si mazuri labda.
So unapata mtu alafu hawana subira, wako na haraka. Juu mimi ukiniambia nimekuja nimemaliza miaka kadhaa college nasoma motor mechanic, tena niache hiyo niende construction na mimi najilipia.
Uende construction. Yes.
So unapata mtu ata give up. Na ndo nianze, si kuanza tu nikiwa juu.
Kweli.
Nilianza Kidogo kidogo kuna manyanyaso, kuna mahali pengine unaoridhiki waona.
Unakoniwa.
Yeah, but you still to persevere for you to reach somewhere.
Yes. Ni ukweli kabisa na changamoto, by the way, changamoto ni nyingi kwa hiyo mambo ya kujengea mtu, anaweza kukupatia nusu akose kulipa.
Hata kuna site nimeshaipeleka materials kaibiwa zote. The next day.
Na nani sakaiba?
Si watu waizi.
Wezi tu asa hasara kwako. Maana yule mwenyewe hata kulipa.
Yeah, so inabidi uende kwa savings. You compensate everything, yeah.
Na unazi overcome kivipi sasa kama hizo? Maanake unajua sasa kama una savings kidogo inakupeleka mbaya.
Kujiamini. Najiamini, nakuwa na marafiki wazuri. Surround yourself with good people.
Yes, watakusaidia vizuri.
Yeah.
Ehe, na mama kule nyumbani, baba?
Baba alifariki 2020, mama ndio ninaye.
Pole. Ehe, anaendeleaje naye?
Yeah. Vizuri sana mama Lea.
Yuko proud na mtoto wake?
Hey, sana. Kwanza yeye ndio mtu hata ukifanya vitu zingine muziki usiache, endelea tu.
Usiache. Ehe.
Baba alikuwa anasema uimbaji wa wanawake hiyo achana na hiyo vitu.
Oh, vitu ni vya wanawake.
Uimbaji. Yeah, so most of the time my dad was against my talent.
Yes.
Alikuwa anasema, ah, hiyo vitu gani hizo unafanya hivi?
Yes.
Yeah, but my mother whenever angesikia nyimbo lazima angesikiza kasa kwa makini.
Angesikiza na kuencourage.
And most of the time angeniuliza, sasa inaendeleaje, uliacha kuimba na nini ilifanyika na hii muziki yako haipenyi? Nini ilifanyika?
Ehe.
Yeah, na my mom, it's just a matter of time. One day, yeah, will come through.
Ni ukweli kabisa. Naona Adisa Sara hapa ananiuliza je, anajengea watu tu Nairobi ama yuko kote kote katika taifa la Kenya akiitwa?
Most of the houses I've constructed are in Kisumu, Kakamega, Bungoma, Mumias.
Kisumu. Oh,
Hapa Nairobi ni hizo my interiors.
Oh yes, kakina labda uende kwa outskirts.
Yeah.
Ehe, na kuna mwingine hapa anauliza unalipishaje for a three bedroom house?
Ina depend anataka vitu, unajua kuna qualities.
Ehe.
Yeah, so unless you are in box and patie plan alafu tufanye kila kitu ndo tujue.
Kitu.
Nampatia quotation kama tatu tofauti. Sasa mahali atafit ndo hivyo.
Hivyo kama labda uwezi hii unaingia hii uwezi.
Unaingia ukiona hii unaingia hii. Yeah.
Ah, na hiyo ni nzuri kabisa, lakini inafika milioni kama ngapi? Mimi pia nataka nijue, mbali na msikilizaji. Labda maybe niko na kiwanja
Hivyo sio vitu vya kurupuka, tuna depend tena ni maeneo gani. Unajua nimeshaifanyia client quotation leo, akamaliza 2 weeks akanituma Mombasa, nikaenda nikapata vitu hiyo bei nilimpa ime hype tayari.
kama hapa Nairobi tu. Ehe. Yes. Ehe.
Kumwambia akisema, "I don't want to know, you're the one who gave me the quotation."
Quotation, kwa hivyo hiyo nyingine sasa labda wewe mwenyewe uongeze.
And I'll sue you nikikosa hiyo nini. Aliniambia, "Yeah, I have the text messages, yeah, I'll sue you." So I had nothing to do than kumfanyia tu.
Kumfanyia tu na sasa wewe ndio unaenda hasara sasa hapo eh. Lakini approximately ni kama ngapi kama for a three bedroom house hapa Nairobi, sehemu kama Ruai hivi?
Wapi?
Maana Nairobi si umeshafanya hapa na unajua vile materials wanauza, ama leo utaenda after a week wamepandisha.
Siwezi jua, unajua hii Kenya haitabiriki, haitabiriki.
Itabiriki, kweli eh?
So kujui kesho utapanda, utaamka upate mawe imepanda, mafuta imepanda, nini.
Yes.
Yeah. But that's not an easy thing.
Okay.
That's what nakwambia mimi niko mtu nimefocus na hii job. So it's not just something naweza guess.
Yes.
Lazima nikae nipige mahesabu.
Chini ambayo ndio muhimu kabisa, sio kuongea tu hivi hivi.
Yeah.
Maana unaweza kuongea na ukajipata uko taabani.
Yeah.
Ehe, haya naona dakika naam.
Nisikia ukisema kwenye redio ni milioni 3, ah, njoo ninazo. Alafu akupatie vitu anazihitaji, akwambia nataka sauna hapo, nataka steam room, nataka ofisi ndani.
Aje nataka nini? Ka swimming pool nani?
Yeah, so
Inakuwa sasa wewe ndio kidogo umeji let down eh?
yeah, sure.
Na mziki nao ulianza lini mziki? Kiingia kana
Muziki mimi umekuwa tu kwenye damu, nimefanya muziki shuleni, nimefanya muziki, but unajua sasa ndo nigundue ni talanta ni wakati unapata ule msukumo.
Yes.
Especially wakati nilikuja Nairobi nikahisi kwamba nahitaji kuimba sana, nikajiunga na kikundi moja inaitwa Injili Gospel Singers ya Joseph Shisia.
Yes.
Ule jamaa ameimba Mundo Mlusi.
Sisi tunamjua kabisa.
Ndiye alikuwa ananimentor. Then it reached a place akaniambia, wewe umetosha, uende ujitegemee.
Mwenyewe wacha kuwa kwa vikundi kundi.
So unafanya mjengo, changa 10,000 enda urekodi. Nikarekodi album yangu ya kwanza 2009.
29,
Barai kupata upeo. Nikabaki kujisikilizia na wachache ambao walisikiza wakanikera, uko na kipaji.
Ilikuwa ni ya kikabila gani ama Kiluhya bado?
Kiluhya tu, mimi am a patriot, I'm a patriot.
Oh, hujaimba Kiswahili.
Kuna album moja nimeshaitoa inaitwa Nifungue Macho ya Kiswahili bado. Lakini haikufanya vizuri bado.
Haikufanya vizuri.
Lakini nyimbo ni nzuri, hata ukienda kusikiza sasa hivi.
Yes.
Ni nyimbo nzuri tu.
Nzuri.
Haya, vile vile sasa nilibaki kuandikia watu nyimbo, naandika zangu, naandikia wengine.
Yes. Kwa hivyo ukawa wewe ni songwriter.
And so I mean, I'm a songwriter even currently. Yeah.
Okay,
Yeah, na Kufikia sasa nimetoa kama album 4.
Na sasa mbona tumekuja kujua na hii Vaida ndio umejulikana na
Si ndio wakati wa Mungu sasa.
Maana kama nitoka 2009 mpaka saizi ni like ni miaka ngapi?
13 years.
13 years.
Yes.
Ndio umekuja sasa umejulikana na Vaida.
Yeah.
Lakini nyimbo ni nyingi sana na albums ni 4.
Ni 4 na zenye nimeandikia wangu watu ni nyingi zaidi tena.
Nyingi. Na zile ambazo unaandikia watu, je, ziliperform mama zilikuwa vipi?
Na zaidi.
Ukiandikia mtu mwingine akienda kuimba ina perform vizuri.
Anafanikiwa zaidi. Yaani nikaona ni kama nimerogwa ni.
Alafu lakini wewe mwenyewe ukisema unaenda kule studio kuimba kidogo inakuwa ni changamoto.
Hiyo changamoto, nyimbo ni nzuri tu lakini ni kwa vile haipati upeo kadri na matarajio yangu.
Upeo, ehe. Na what does it take ndio nyimbo sasa ijulikane kama hii hapa Vaida? Ni nini ulifanya tofauti na zile nyingine?
Just the grace of God and being patient in the game, unakuja kujifunza vitu mingi.
Yes.
So mi nilielewa muziki ni talanta, muziki ni biashara.
Yes.
Kwa hivyo biashara lazima utafute majira. Msimu wa baridi uweze uza watermelon ama ice cream. Unauza kahawa ama chai, waona?
Yes. Chai, yeah.
So niliangalia nikaona kumekuwa na heartbreaks mingi, kumekuwa na misukosuko ya corona, watu wametoka kwenye siasa, vitu maisha ya kupanda.
Kweli.
So it's like everybody is distressed. Nasikia hii maisha magumu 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 magumu.
Magumu.
Hata watu ndoa mingi zimevunjika wakati huu. So nikaona ni kama watu wanahitaji mapenzi sana.
Ni kweli. Hiyo sasa 2020.
Especially huu mwaka tu. In fact, it's just a day nili woke up kwangu nikasema I'm going to record an album of 10 songs.
Huu mwaka.
Mimi siandiki nyimbo, nikafika tu studio nikarekodi.
Uandiki? Inakuja tu kwa akili.
So nikarekodi tu. Hata hii Vaida haikuchukua more than an hour, hata ukiuliza producer atakwambia.
Yes.
Sasa tunajigamba.
Ika pa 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 pa.
Nilikuwa nishamaliza. So baadaye ndo hivyo, kumbe watu walikuwa wamemisi mapenzi kweli. Hapa bet nao iliingia.
Iliingia, ehe. Ya, we mwenyewe ukashangaa.
Nikashangaa hata mimi sikuamini, maanake zile nyimbo zingine zote ni Yesu, Yesu, Yesu mwana wa Mungu.
Ako Yesu. Ukifikiria eti kwamba watu kidogo upako utawaingia, lakini kidogo ikawa ngumu.
Sasa hii nikakuja nikaimba Vaida. Hallelujah. Lakini nimefurahi manake mapasta, mabishop wamecongratulate, wamesema now that's your place. Yeah.
Na hii ni gospel Vaida.
Ni gospel manake inaongea mapenzi, sababu wokovu ni mapenzi. Mungu kaupenda ulimwengu. Na Biblia iko na vitabu vingi sana. So hizo zingine na niliamini kwamba nilikuwa naimba Genesis, naimba Matthew, sasa hii nimefika Songs of Solomon. Watu wapendane.
Pale kwa mapenzi.
Ya, kwa mapenzi.
Ni nini ilikuja kwa akili yako ndio ukasema uimbe huu wimbo?
Huwa naona tu venye wanaume wengi wao wanatelekeza wapenzi wao na kucheza na akili zao, na wake wengi pia huwa wanacheza wanaume wao. Na siku hizi maisha yani yamekuwa si ya kawaida kama vile zamani. So I'm just trying to encourage them, they should go back to our roots. Tuige kwa wazazi wetu. Kama mamako amevumilia babako miaka 50, mbona nao usivumilie?
Oh, kwa hivyo hivyo ndio wasema.
Challenges ziko. Yeah. Na namwambia kwamba sometimes unaweza pata kuna long, inaitwanga long distance relationship.
Kweli.
Unaona?
Mwingine yuko huku, mwingine yuko huku.
Mwingine yuko kule. So usianze kukurupuka tu na mawazo, unaanza kuwa na mambo mabaya mabaya.
Eti yule anafanya nini?
Kuwa na subira tu, mwenzako atakuja. Sababu kule kijijini ukiwa mrembo obvious, ukiwa msichana mrembo, hata mimi mke wangu akienda sokoni lazima akirudi nakwambia watu wanaume wangapi wamekuapproach?
Wengi.
Lazima aniambie kama ni wengi ni sawa, akiniambia ni hakuna basi ni kama nitamwacha.
Maanake unaona ni kana kasoro.
Ni kipi ambacho nimeona ambacho watu wengine hawajaona. So I want to encourage, despite all those temptations, you need to remember that you are my wife.
Yes.
Be faithful to me. Whenever you feel like you miss me, call me. I come and give you some goodies.
Yes.
In terms of money, gifts, and then the particular shall follow later.
Other things.
Na mwanaume, wherever he is, away from his wife, he should always remember he has a responsibility back home.
Kabisa, mke yuko pale nyumbani.
Yes. Ndio vitu ambavyo nazungumzia tu kwa hiyo wimbo. Alafu na msichana ndo nimesifu sana, mwana inyanya, mwana mavere, tomato.
Inyanya ni nini? Oh.
Mavere ni maziwa. Mwana indumbu is a strong woman, a principled one.
Ambayo hii miguu ni miguu kweli.
Yeah, hana swere, ni kamtoto smooth kabisa, mwili legevu. Alafu sindubutwa, she's submissive, she's lovely. Anajua kudekeza.
Oh. Kudekeza, Na wewe kama Harry unapenda kudekezwa.
Yes. Ai, nani apendi? Nani apendi?
Kwa sababu Kweli ni story nzuri sana hii Harry, na ni kwamba kuna, unajua, vile tumezungumza tu na umetangulia na kusema kwamba vijana wanapenda mambo ya haraka sana, pesa za haraka, sio?
Yeah.
Anaona huyu ameingia kwa industry, anataka pia kuwa kama wewe, kuvaa nini, nyumba kama ni gari, unaona? Sijui yule ambao ni msanii. Unajua hapa tukiwa na Beki tunaletewa nyimbo zingine hazina kichwa wala masikio na mtu anataka zichezwe.
Yeah.
Sasa sijui unaweza kumwambiaje mtu kama huyo, eh?
Hey, challenges ziko kwa hii muziki. Huyo mtu heri awache. Mimi nikiingia kwenye muziki nilitarajia pesa mwanzo. Sababu ni heri aache tu sababu atachoka.
Heri awache.
Niliambiwa ukirecord first album pesa utapata the first week za 100K. Nikiangalia back to 9 ukipewa 100K, mimi nilikuwa nasema raundi sitasikia tu kwa watu ati America ni wapi. Nitapanda ndege niende nione alafu nirudi niwaeleze. So I invested all that I could to make that an album.
Kwa sababu utakuwa na 100K,
The first radio station nilipeleka, nilifika, nilikuwa naambia mtu ananipeleka, nilipeleka hivi, niliona CD yangu ikiwa kwa dustbin. Kwa dustbin.
Ikitupwa bwana.
Nikangoja na nilikuwa nimelipa kwanza wa mtangazaji. Nikangoja ipiga. Bana imekuwaje? Asema ilipigwa wewe ukusikiza. Na ukibahatika kucheza siku moja utapigwa, utacheza siku nyingine, hautacheza siku nyingine, unaona? So actually I expected money directly.
Yes.
But as time went by, nikaanza kupata pesa directly, indirect.
Went by.
Unapa naandikia mtu wimbo, ananilipa shilingi 10,000, 15, 20.
Anakulipa. Kweli nzuri hiyo pia.
Unaona? So na naandika album, kuna mtu amenilipa pesa mingi sana.
Mingi, ni ukweli.
Kunapata mtu ameiba wimbo wako, unaenda unamshtaki, anatetemeka na kulipa pesa nzuri.
Kwa hivyo ushaibiwa pia wewe?
Hey, na nikamshtaki na akalipa haraka sana.
Jamani.
Hata hiyo amfikangi kotini. Anakulipa hapo hapo.
Mnamalizana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. So hata kazi zangu mingi nimepata through referrals or people who are the fans of my song.
Yes.
Ananiambia na kando kwa muziki unafanya nini? There's a client mwenye aliniuza, nikamwambia mimi nafanya ujenzi.
Mimi ujenzi.
Akaniambia ni okay, ni explain vizuri, kama explain. Akasema okay, I'll connect you to someone. Then definitely they did.
Yes.
Yeah.
Na ilikuwa tu through music.
Haya, nilikuwa naandika nyimbo, mtu akaniambia nasikia sauti yako ni nzuri. I once did a spoken word za Kiluhya.
Yes.
Wakaniambia nasikia sauti yako ni nzuri sana. Sijui kama unaweza kuja tufanyie audition ya sauti, kuna kitu nataka tufanyie. Nikaenda nikaimba, nikaongea tu sauti. Wakanipatia movie ya, they were doing a Christian movie, interpreting from English to Kiluhya, especially Kinyore, hii movie ya Yesu.
Movie. Yes.
So wakatumia sauti yangu and they were paying 7,000 a page. I was given 30 pages.
Kwa hivyo hapo ukaomoka.
Sikuomoka, nilikula hizo pesa. Nilisema hii muziki umenitesa, nilikuwa nakula pizza kila siku.
Ukasema wacha nirudishie mwili shukrani.
Anything I ever missed in life, I'm going to eat it today. Yeah.
Yes, ni ukweli, na ile ambayo pia ulikuwa ukitamani ukiwa mtoto mdogo na hukupata kwa wazazi wako, ukasema lazima pia ujitibu.
Yes. Yeah. Yeah. So unaona bieleni, mimi hata kama sikuwa nimehit, nilikuwa naji encourage, najua hata kama mimi nakula muziki hapa chini, unaona.
Siku moja. Yes.
Alafu baadaye Vaida ndio imekuja na mambo ine. Na kila kitu mimi nilikuwa nafanya muziki, nilikuwa concerned nikijua siku moja historia ya muziki wa Kenya ama Western itawahi tajwa, jina langu halitakosa humo.
Moja itandi. Yes. Na si unaona, kwa hivyo ni a matter, yani ni a matter of time na kwa patient.
A matter of time and being patient and believing in God. Mtu asikudanganye twende kwa mganga, twende wapi.
Hapana.
Yeah.
Na sasa ni nini vijana wana miss sasa? Maanake hawana.
Patience. Alafu anapenda kuiga. Hata hii siku utasikia kuna wenye wamerekodi nyimbo zinakaribiana na hizi.
Unasikiliza Sauti za Radio Taifa
But now there's no way fake can be
Yes.
popote ulipo, kila wakati.
compared to the original. Original shall always be original.
Ni ukweli.
Unaona? Yeah, so try be different, be realistic na ukuja na vitu ambavyo ni original kabisa.
Original.
Yeah.
Ni ukweli kabisa Harry. Umementa vijana? Maanake unajua nilipata siku nyingine hapa ujumbe kwamba nyinyi bwana mnaweza kutoboa hivi, lakini bwana kushika mtu mkono kidogo inakuwa ni ngumu.
Kumenta, mimi nimementor watu wengi sana. Na most of the time mimi nimeapproach watu nawaambia kuja nikuandikie nyimbo.
Mpaka una approach mwenyewe. Free of charge.
Ama unapata mtu ako na nyimbo studio, unapata anajaribu kucopy Diamond. Namwambia achana hizi vitu.
Vitu.
Wacha nikurekebishie, naona ni kama humtakii.
Humtaki.
So unaachana na yeye.
Yes.
So wakati wanaona Vaida imeanza kupea, unapata mtu anakuja, "Hey, nilikuwa nataka tufanye, nilikuwa sasa unajua lazima mimi hata mimi nitaringa bado."
Nataka
Sababu kuna wakati nimemtafuta, kuna wakati nimemwambia, kuna wakati kuna watu nimeandikia nyimbo ananiambia, "Wacha nikulipe shilingi 5,000 uniandikie nyimbo alafu nitakumalizia shilingi zingine 15,000 ama 5 baadaye."
ni ukweli. 5,000 baadaye. Yes.
So ukimtumia hiyo nyimbo, anasema hii nyimbo haifai.
Na anaipuuza.
Hata mwingine anakuambia rudisha, so nakaa nayo.
Yes.
Na baadhi ya hizo nyimbo ziko tu kwa hii album ya Vaida, utasikia na zitapata upeo, unaona?
Upeo.
So mimi na mentor watu sana. Na mtu mwenye anakuja akiwa na subira, mtu mwenye atakuwa na heshima.
Yes.
Mimi namsaidia, lakini hawa kurupuka tu nakuja. Saa hii Vaida ndio imepea, lakini ni mtoto tu, ni kama mimi ni mtu mwenye nimezaa, niko level bado sasa mtoto bado siku mbili tatu hivi. So unaona? So mtu hawezi niita tena ndiye msaidie kutoa mtoto wake. Sasa itabidi attend kwa nurse, na nurse ni Mungu, alafu apate ile grace na favor ya kuja kwangu nimkubali.
Yes. Ya Mungu. Umkubali, ni kweli.
Yes.
Kwa hivyo una maana kwamba na mtu kama ni mzuri kabisa akija utamsaidia bila malipo.
Namsaidia bila malipo. Namlipisha nini?
Namlipisha, ni ukweli eh. Maanake saa nyingine wengine wanasema ni lazima unilipe, maanake huu uchumi pia umekuwa mbaya siku hizi, hautoi maarifa yako hivi hivi.
Lakini nikikuandikia nyimbo lazima utanilipa. Sababu mimi sitakuandikia wimbo hivi hivi.
Lazima ulipwe.
Yeah.
Na sasa hichi chako kilipenya hata bila wewe kusukuma kwa media, maanake zingine ulikuwa unasukuma unaenda literally mpaka kwa gate.
Si nyi Waswahili mnasema kizuri cha jiuza.
Kibaya cha jitembeza.
Alafu kitu moja, kama Mungu yu ndani ya kitu na aseme ni hiki, hata mwenye amelala akiamka atasema ni hicho.
Ni hiki. Na yule ambao ametengeneza mziki mzuri na bado hujapenya kwa media afanywe achukue step gani?
It's just a matter of time, kuwa consistent.
Maanake
Ukipanda huu msimu usivune, inamaanisha utaacha shamba lako likae msitu.
Hapana.
Si bado utapanda? Yeah, na kuna misimu
Toshani.
hazitoshani, hazilingani, unaona? So ni we kujituma tu. If it's a talent, unajua kipaji ni kitu kingine tofauti sana.
Yes. Tofauti kweli, talanta ni talanta.
Sababu ukilala hivi wimbo umekuja, unasikia ni kama ule ng'ombe mwenye amelishwa mchana kutwa, unasikia kamuliwa. Kama hujakamuliwa utapata amani, itapiga nduru. Kamuliwa inasikia sawa. So hadi uende utoe wimbo. Atoe nyimbo, atoe nyimbo, lakini watu wakuwe na heshima, waache kukopi, waache kuwa na haraka, wasijingi.
Ya maisha.
Yay. Na wasitarajie pesa. Pesa wanasemanga bana, seek the wanasemanga the kingdom of God first and the other things will follow you.
Yes. Kweli kabisa.
Yeah.
Ehe. Anaitwa Harry Richie.
Mimi ni member wa mapenzi.
Ehe.
But mimi kila wakati nakuanga saa 12 kanisani, I'm a lead singer in our church.
Mapenzi. Kila siku.
Every Sunday mimi sijai miss kanisani.
Church.
Sijawahi.
Ni ya wapi church yako?
Inaitwa JPC Chapel, iko along Naivasha Road, opposite Trizerland Supermarket pale Kinyanjui Junction.
Aha. Yes. Aha, kila siku 12 uko kanisani.
Kanisani
Kwa hivyo yani jambo kuu ni kwamba pia yani watu waheshimu Mungu pale.
zaidi zaidi zaidi. Na ukifanyia Mungu kazi nzuri huwa anakuja na kureward.
So,
Mimi nimekuwa nikiimba gospel na niko kanisani, nimetoa wimbo wa mapenzi, si ameni reward.
Amerika, na sio ile gospel.
Na imaanisha eti nitakosa kuimba, nita worship Sunday wewe wewe.
Gospel. Na niambie kuhusu Vaida, imekupatia mileage ya aina gani? Hebu niambie. Mileage.
Kubwa sana, kubwa sana. Na even out of the country, watu wamefanya challenges.
Kenya peke yake ama Yes.
Friends of mine have been sending me videos of people dancing in the US, in Germany, even in Qatar.
Yeah. Yeah.
I saw some Arabs dancing into these tunes.
Vaida.
Yeah, and their comments and their compliments about this song, they're just amazing.
Kwa hivyo yani kusema ule ukweli imevuka ng'ambo.
Na wasanii tajika wote wamekuja, wamesema hii nyimbo ni nzuri, wamenicongratulate, they have wamecomment kwa comment section ya YouTube channel yangu.
Kweli.
And some of them have requested for a remix of this song, or maybe we do something else.
Yes, Na labda ma shows umeshaanza kupata shows.
Yeah. Shows zimeanza kupata, lakini nachukua zile nzuri tu.
Tu,
Sababu mimi ni mzuri pia.
Kweli. Na shows huwa unazifanyia wapi? Mahali popote, si lazima iwe kanisani ama
Hapana, hata club waniita niende ni perform, si naenda kutangaza pale Mungu. Nikianza naanza na maombi.
Yes. Kwa club unaanza maombi.
And whenever I feel, yeah, I must pray.
Sasa watu pale wamesha kunywa vitu zao, wamelewa, maombi itakuwa wapi?
Bwana, nao ndio watu wanahitaji maombi. Mungu anawakingi na mighty way. Anakuja tu anabadilisha mtu mmoja hapo na anambadilisha.
Yes. Kabisa, na hiyo ndio sasa mnataka mbadilishe.
So in each and every concert yenye nafanya ama performance, I must begin by praying.
Yes.
And whenever I finish, I must be careful to say thank you to God.
Kwa hivyo wewe haubagui, hauchagui. Iwe ni wapi ni wapi.
Sichagui. Mochari labda ndo siwezi sababu hao wameshakufa. Lakini mahali pengine popote,
Hospitali nini?
hata Koinange waniite niwaimbie.
Uko very ready.
I very more than ready.
More than ready.
Yeah.
Okay kabisa bwana. Wacha nikuache upumue, nicheze hichi kibao cha Vaida. Maanake kinapendeza watu wengi sana. Na pia vile vile msikilizaji, iwapo una swali lolote kwa Richie hapa, encourage vijana kabisa, anakuambia kwamba uwe na uvumilivu na pia usitake pesa za haraka haraka, maanake wengi jamani, tunataka yani kuwa na manyumba, magari ya kifahari, yani uwe na maisha ambayo hauja struggle kabisa.
Asante.
Ni nani huyo?
Lazima ustruggle ujue maisha ni gani. Kwa hivyo unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0700176699. Vile vile unaweza kutweet @RadioTaifaFM, @Cynthia_Anyango1, @CherotichRebecca, hashtag ni kazi burudani. Facebook fan page yetu KBC Radio Taifa 92.9 FM, sauti ya Mkenya. Na wewe uko katika Twitter, Harry?
Twitter bado sijaingia, lakini na I'm working on that. I have a team behind me.
Twitter na ndio venye iko na mambo, hujaingia vipi bana, eh?
Mimi career yangu haikuwa inaruhusu kujungle among those all things. So sasa niko na team na work na management yangu ya online.
Yes.
Yeah, so hizo vitu by kesho ama next week they will be okay.
So uko wapi ama uko kwa social media? Hauko kwa social
Niko Facebook, niko TikTok, niko Instagram.
TikTok, Oh, na alafu baadaye utatueleza YouTube channel yako, eh?
YouTube channel yangu nasikiza tune pia.
Yes. Umesema Sauti Sol.
Yeah.
Na labda awali alikuwa umewaambia mkolabo wakakataa.
Ah.
Hawajawahi.
Sauti Sol bana walikuwa kiwango cha juu, ungewafikia bana.
Ungewafikia.
Yeah.
Lakini sasa mpanda ngazi ushuka. Wamekufikia sasa. Wacha tusikie Harry Richie kibao Vaida.
Agane sichongo, agana swehe, agane sindubutswa. Yanza welinde mama wechunge nenda bandu bokusaba. Yanza welinde mama wechunge nenda bandu batama. Yanza uninde na njelele titi kalondo. Yanza uninde na njelele titi kalondo. Vaida, Vaida, omwana inyanya, omwana mabere, omwana indumbu. Yanzo mudara mukato, mudara mupango, mudara mubwaba. Numisa kubesimu, I swear, unange kuwe bintu, I swear. Numisa kubesimu, I love you, unange kuwe bintu, I love you. Manyilenda kuleka mwitala, namakalo kanyasinga. Manyilenda kuleka mwitala, namatengo kanyasinga. Numisa kubesimu, unange kuwe bintu. Mama wanje wayanza kusolo, papa wanje wayanza kusinyika, nyakusala wayanza kusolo, nyakufiti wayanza kusinyika. Yanzo befwile, yanzo befwile, kulomba menyo. Yanzo befwile, yanzo befwile, ni kurunga ing'ombe Vaida. Vaida, omwana inyanya, omwana mabere, omwana indumbu. Yanzo mudara mukato, mudara mupango, mudara mubwaba. Numisa kubesimu, I swear, unange kuwe bintu, I swear. Numisa kubesimu, I love you, unange kuwe bintu, I love you. Manyilenda kuleka mwitala, namakalo kanyasinga. Manyilenda kuleka mwitala, namatengo kanyasinga. Numisa kubesimu, unange kuwe bintu. Mama tembelesyo mweya uyo, oramuwa isongota. Tembelesyo mweya, oramuwe chikasi chisiru. Tembelesyo mweya uyo, nakulombo bwiko naye. Mawelinde mama wechungele n'abantu bosaba. Yanza wechunge mama welinde n'abana ba boda boda. Vaida omwana inyanya, omwana mabere, omwana indumbu. Yanzo mudara mukato, mudara mupango, mudara mubwaba. Numisa kubesimu, I swear, unange kuwe bintu, I swear. Numisa kubesimu, I love you, unange kuwe bintu, I love you. Manyilenda kuleka mwitala, namakalo kanyasinga. Manyilenda kuleka mwitala, namatengo kanyasinga. Numisa kubesimu, unange kuwe bintu. Yes, mama w'abana. Ubolele wo. Olo mulamu.
Kabisa kuku.
Tunde mmakomya. Omwana liyaburende omwana muyaye mulamu uwo ura. Yayanje tiolo sana. Kandi ambeka okusamula nake injoka yakasachelebanga tabu.
Yaisabire.
Nakusaba.
Yaisabire.
Nakusaba. Omwime.
Sawa.
Kata nakukata ulwoba osule.
Esanjatirako ta.
Owundi uyu nakukhola nina pikipiki khandi osule. Uninde nanzitse.
Sawa.
Aya.
Kuwe vindu
Vindo. Ah!
na maparo kanyasinja kanyilenda khuleka mwitala matemo kanyasinja numisa kupesimu unange kuwe vindu.
Wewe. Mhm. Eh. Mhm. Wewe. Hii hapa aibo jamani. Hii aiboeshi kabisa, eh?
Yeah.
Sasa nimeona bwana Favor kweli imeanguka kusema ule kweli Harry, eh?
Yes.
Unasema unajua sasa kulikuwa na video nyingi mpaka tulikuwa tunashangaa, the original video iko wapi, unaelewa?
Yeah.
Ndio naona hapa sasa umepost like jana, 15 hours ago, na imepata views.
Yeah. Yeah, watu wanaipenda.
Sema ule ukweli, eh.
Watu walikuwa wameingojea, wameisubiri sana.
Wameisubiri maanake saa hizi kuna videos nyingi sana hata huwezi jua ipi ndio ipi.
Ipi ndio ipi? Yeah.
Lakini sasa umesema YouTube channel yako inaitwaje ndio kusudi watu?
Harry Richie Official. Harry Richie Official.
Harry Richie. Hebu hiyo Richie spell maanake kuna wale ambao wanaweza andika kivi.
Richie ni R I C H Richie R I C H I E.
Ehe. I E, sio.
Richie ya I E Official.
Yes.
Sio Richie ya Y.
Sio Richie ya Y, maanake kuna wale watakuwa na Richie ya Y.
Yeah.
Naona simu zinakiriza hapa, wacha nisikize maanake watu walikuwa pia wamekusubiri sana.
Yeah.
Ukisema kwamba ulipofanya hiyo mechanical ni engineering, eh?
Yeah.
Ukaiona kidogo ni kama alikuwa si passion, eh?
Yeah, ilikuwa kazi ya kuchosha, alafu mapato yake ni madogo, alafu najua mafundi wengi wamekuwa wakora wakora.
Madogo.
So mimi nikaona sitaki kazi za lawama.
Ehe.
Yeah. Alafu sipendi ile kazi ya kuuma akili na uma mwili, alafu mapato yake ni madogo, mimi sipendi kabisa.
Una stress.
Yeah.
Sasa anasema ipi ni nzuri kati ya ujenzi na nyimbo?
Najua nyimbo ni talanta na so mimi ujenzi ulikuwa rahisi na ujenzi ulitokana na nyimbo pia.
Nyimbo.
Na wanasema kipaji chako kitafanya ukae pamoja mezani pamoja na wakuu. Your talent will make you share a meal with kings and queens.
Kweli. Kweli kweli kabisa.
So saa hii niko very sure even a few days to come nitakaa chini na Rais Ruto tule, tunywe, tucheke.
Maana najua pia ashasikia Vaida. Na najua very soon pia atafanya challenge.
Si uliona inauguration kukicheza kile?
Si niliona, unaona, kwa hivyo ni hivyo jamani.
Asante.
Hicho kibao hakiwezi kuboesha, hakiwezi kabisa.
Yes.
Hata baada ya miaka mingapi utasikia bado tu kina trend kutrend.
Asante. Wow.
Lakini unajua ubaya nyinyi wasanii unaweza toa kibao kizuri kama hichi alafu next bana una disappoint.
Ai, mimi kitu nitaambia mashabiki wangu, nimekaa kwenye hii game, mimi ni legend man na ninajua kitu watu wanahitaji.
Yes.
Na hiyo ndo part yangu. Ingekuwa wimbo wa Kiswahili kidogo kidogo ningedisappoint sababu Kiswahili si mdomo yangu ama Kizungu.
Lakini sasa ni lugha ya mama.
Lakini hii Kiluhya wololo yaye hii Vaida is just Genesis chapter 1 verses 1.
Yes.
By the time tunafika Revelation, hallelujah.
Itakuwa ni mambo biad.
Hallelujah. Tutakurudi na interview hapa next kibao cha pili.
Yes.
Utaniambia.
Unaniambia itakuwa moto kuliko Vaida.
Utaniambia you are sure that you will not disappoint us.
Aki.
Yeah.
Naona dakika 7 basi msikilizaji zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Ni raha tele ndani ya kazi burudani Kisa Changu. Na Richie amekwambia. Sasa Richie, unajua kuna wale ambao wanaona kwamba nimetoka katika familia ambayo haijiwezi, kwa hivyo yani ni mpaka mtu ajuane ndio afaulu kimaisha.
Hapana, wewe ukipata kile kidogo chako kula na wazazi. Ukineglect wazazi, unataka kuvaa maswaga hapa tunapush muziki, muziki itakugomea my friend. Heri upush muziki na nguo imeraruka na slippers, lakini mzazi wakishe ameng'ara.
Yes.
Ya mimi kidogo nilikuwa napata, nilikuwa na share na wazazi wangu na nimehakikisha wako sawa.
Yes.
Sasa hivi wanakaa wazazi wa mbunge.
Ukawajengea wazazi wako nyumba now that wewe ni mjenzi,
Nanunulia shamba, acha kununua kujenga nyumba, nunua shamba na jenga.
ukanunulia shamba na ukajenga.
Yeah.
Unaona sasa hizo pia ndio baraka, maanake wanasema Mungu wako wa duniani ni mzazi ama wazazi wako.
Mzazi mheshimu tu. Yeah.
Na utapata baraka zote.
Ukienda nyumbani usianze kudemand vitu ambavyo havipo, nipikie chips, nipikie nini. Wacha mama akule, pike mrenda, kula, mwempraise na mdefend.
Na ilhali hujaleta. Yes.
Yes.
Na kwani kuna wale ambao wanakuja Nairobi wanasahau wazazi kule ushago.
Ala, kijana anakuja hapa Nairobi anapata shilingi, akipata shilingi 20,000 anataka kununua swag na mamake amelala nyumbani njaa. Si vizuri.
Kweli na yule alikushughulikia. Haya, sijui utatuambia nini kuhusu muziki. Alikuwa amesema kuna jambo nataka kusema.
Mziki nataka tu watu wanisupport. Na ndio kesho nilete kitu kingine kizuri na nionekane wa tofauti zaidi kuliko hapa.
Nzuri. Kweli.
Lazima utanisupport kwenda kwa YouTube channel yangu wa subscribe.
Yes.
YouTube channel yangu inaitwa Harry Richie. Mtu amesema atapataje muziki wangu, aende kwa YouTube channel Harry Richie official video ya Vaida utaipata pale.
Kweli.
Subscribe, watch, share.
Yes.
Alafu vile vile naweza kupatia sikiza tune yangu wakati mtu anakupigia simu kama unataka kumentertain labda ni spouse wako ama ni mzazi.
Kweli. True.
Mapenzi iko kila mahali, una dial simu yako *811 *345# kupata huu wimbo kama sikiza tune yako na dial *811 *345# na mtu akupigia atakuwa kupendeza sana.
Yes. Atapata Vaida vizuri sana.
Vaida vizuri nalia na mtu anaona yule mtu kumbe ananijali.
Kumbe yani by the way yuko current. Maanake sasa unajua sasa hichi ndicho kibao ambacho kinavuma kwa sasa mi.
Na wimbo huu ni wimbo wa kitajiri, ukiwa kwa simu yako Mungu hawezi kuacha hivyo, iko na kibali. So
Utapata tu ka message tata ka pesa. Maanake ni wimbo na siku hizi by the way Daniel, hizi CD zinauzwa vile ulikuwa unasema unapeleka CD lakini kidogo ulikuwa unakuwa disappointed. Zinauza ama siku hizi now that mtandao umeimarika?
CD siku hizi haziuzwi. Kuuza tunauza mziki na Skiza Code na YouTube.
Yes. Na YouTube.
Yeah.
Ukisema unauza CD basi utalala njaa.
Utalala njaa. Sasa hivi watu wananunua flash disk, maybe Bluetooth. Siku hizi vitu zimekuwa improvised.
Yes. Kweli kabisa, na pia mambo yamekuwa ya kiteknolojia.
Yeah.
Haya Richi, naona muda ndio huo unayoyoma, sijui jambo lako la mwisho kwa vijana mahali umetoka, lakini ukasema kwamba hata kama nimetoka katika familia gani ambayo labda alikuwa hatujiwezi, lakini mimi ndio nitaleta difference pale. Nataka uencourage yule yote ambao anakusikiliza na saizi anaona nimesoma mpaka university, sina namna, yani nadharauliwa pale kijijini na kadhalika.
Vijana kwa ujumla naweza wa advice wajikubali.
Yes. Naam.
The moment you get born somewhere is not by mistake.
Yes.
Therefore you need to accept that fact na you embrace your own culture, you respect your culture na ukue wewe. Wacha kuiga wazungu, wacha kuiga akina Diamond, wacha kuiga wakina nani.
Yes.
Naona, I'm sorry to say that.
Be yourself.
Be yourself. Mimi naona kwani ukiniangalia mimi nakaa sura mbaya?
Hapana.
Lakini naona naimba Kinyore.
Kweli.
Singekuwa naimba Kiswahili na ndekeza mdomo naimba Kizungu. Lakini tunaona nimepata upeo kwa kupitia kuimba lugha ya kwetu, sio? Kwa hivyo they should be original, realistic, patient.
Yes.
Alafu waheshimu wazazi.
Kweli kabisa.
Usifanye vitu ambavyo utafika miaka zingine kama 70 mbele alafu mtoto anakuuliza, babu ulikuwa fani niki? So mimi napiga muziki na muziki wangu umeaccommodate vijana, watoto, wazee, rika zote, unaona?
Kweli. Yes. Wote wote.
Na ni lugha tu, wengine hata waelewi. Mimi kuna wakati nilikuwa nasikiza nyimbo za kina Madilu Franco nashindwa, ai kuna siku watu watakuwa Kongo wasikize Kiluhya kweli. But now this is the time. So let's get back to our roots and do our original things. We embrace them.
Yes.
Yes.
Na familia iko? Ama bado hujaoga?
Familia, mimi nina mke kutoka Zimbabwe na nina watoto wanne, wote wanafanana mama yao.
Una mke kutoka Zimbabwe?
Yes.
Na watoto wao wengi hivyo?
Wanne wanafanana mama yao.
Na mbona wakufanani wewe?
So ndo nitatafuta mmoja nifanane.
Mbona awe watano?
Nahitaji watoto 10.
Hapana bana Richi, hii life hatao.
Umeniita aje? Au umeniita jina langu ni?
Richi.
I'm rich. Thank you.
Haya, anaona shabiki wetu Adisa Sara ananiambia anataka Adisa Sara. Ananiambia anataka tena hiyo sikiza tune umesema aje ni?
Sikiza tune yangu ni *811 *345#.
Yes, ndio anapata sasa Vaida vizuri sana.
Vaida mwenyewe kabisa.
Nimeshukuru kabisa, tumepiga story nzuri sana hapa Harry.
Asante.
Kila laheri.
Ya.
Kusema ule ukweli, mtu asikate tamaa.
Kabisa.
Baada ya miaka 13 ndio sasa unajulikana. Maana hata mimi mwaka jana ningeulizwa Harry ni nani nisingejua. Lakini sasa saizi hata au need introduction.
Na kuna ma legend wanakuja hapa mnapiga nyimbo zao ambazo nimeandika, nasikia tuna nanyamaza.
Oh, nyamaza tu.
Wananijua tu na mimi.
Na hutaki kuwataja.
Asiwezi ya nini.
Ya nini?
Huu ni wakati wangu, acha nijitaje.
Mwenyewe. Haya, all the best kabisa Richi.
Asante.
Siku nyingine tutakuita tena maanake najua mambo ni mengi na pia bado kuna chengine cha kikali sana.
Yeah.
Sauti za Radio Taifa. Fuatilia zaidi kwenye radiotaifa.co.ke.